Unasemaje?
Usijali, mambo yatapita. Unajua tu.
Eh, ya unajua wewe kwa sababu ndio hivyo, yani wewe uko vizuri sana. Umeelewa? Karume vipi? Mambo vipi?
Kwa hiyo wewe huyu ndo anakupa jeuri, si ndio? Amani. Kwa hiyo siku zote mimi napata tabu kwenye ndoa yangu sababu ni wewe, si ndio?
Karume, mbona hicho ambacho nachokiongea mimi kiko tofauti kabisa na mimi? Mimi nipo hapa na shemeji yangu, nimekutana naye, naongea naye, tunabadilishana mawazo. Au kuna tatizo kukaa mimi na shemeji yangu kuzungumza?
Nisikilize. Hivi ni mume gani ambaye anaweza kukuamini hichi ambacho unamwambia wewe? Eh? Nimekukuta na mke wangu. Alafu bado unaniambia eti mnapiga story sijui mnaongea. Hivi mimi naamini vipi?
Karume, unajua unanikosea sana. Mimi mkeo siwezi nikakaa naye nikafanya naye kitu kibaya. Namheshimu sana mkeo. Sasa hicho ambacho unachokizungumza ni vitu viwili tofauti kabisa bro. Au kuna mipaka sasa hivi wanakijiji hapa kuzungumza na mashemeji zetu? Usifikie huko bwana.
Nimekuja tu kalizini. Ninaongea na mke wangu. Mimi ni mkeo. Afu sikiliza nikwambie kitu. Usilolijua ni sana usiku wa giza. Mbaya wako unayemtafuta na huyo unataka kumjua ni nani, wala hata sio huyo. Soon nitakuletea mume mwenzio upo.
Alafu wewe naomba uwe na adabu. Sawa? Naomba tuheshimiane. Amen. Kwa hiyo hichi ndicho kinakufanya mnakaa hapa mnatoa na love bite, si ndio? Eh? Unarudi nyumbani na love bite. Nikikuuliza nani hunijibu. Kwa hiyo huyu ndio mkikaa naye mnapeana love bite, si ndio? Haya, peaneni sasa. Peaneni haya love bite. Mimi naangalia. Endeleeni kupeana love bite. Alafu wewe nakutana nyumbani.
Karume.
Angalie kikofia kile. Malove bite ukiona unajua wewe. Mbona uliyashindwa kuyatoa wewe? Achana naye asikuumize kichwa pumbavu.